CHUM TV, furaha kiganjani.
Ni independent na wamelitaka wao wenyewe, wale kule wamelipwa kwa hii.
Kwa independent.
Sawa? No, no, no. Hii ya mthamini. Nyie mlipokataa akaja waziri, tunataka ifanye tena. Serikali ikamtafuta huyu, akaja akaifanya, ndo anayo mwenyewe mkononi wao. Sawa? Akawaambia Mheshimiwa Waziri, kuna uwezekano akifanya independent ikaongezeka au ikapungua, tuko tayari. Hii hapa tafsiri. Ngoja subiri. Busara ya serikali hii ni yako tu mheshimiwa, ni yako wewe tu mheshimiwa.
Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi Idris Kitwana Mustafa ametoa muda wa wiki 2 kwa wakazi wa Mwanakwerekwe kuvunja majengo yao ili kuruhusu ujenzi wa flyover uweze kuendelea. Mkuu huyo wa mkoa ametoa agizo hilo hapo Mwanakwerekwe alipokuwa akizungumza na baadhi ya wakazi wa eneo hilo ambao bado hawajavunja majengo yao. Amesema serikali imeshafanya tathmini ya kina juu ya majengo yote yatakayobomolewa, tayari imeshatenga fedha kwa ajili ya kulipa fidia. Hivyo mkuu huyo wa mkoa ameiagiza Wizara ya Mawasiliano, Miundombinu na Uchukuzi kukamilisha taratibu za malipo kwa wahusika wote haraka iwezekanavyo.
Kinachotakiwa hapa, na nataka tufahamu kwamba serikali kwa mujibu wa utaratibu na sheria zetu, sisi tuna miongozo yetu ya tathmini tofauti na unapouza mali yako. Maana hapa lazima tuelewane. Unaweza ukawa wewe mwenyewe, ingawaje serikali huwa inatizama hicho kitu kwamba hichi kitu ni reasonable, lakini pia ambacho hiki watu hatutaki kukisema. Unajua tumekiuka sheria muda mrefu mpaka tumeiona kama ni haki yetu. Hilo nalo huwa mara nyingi hatuambizani. Yaani utaratibu wa kisheria tumekiuka mara nyingi sana. Yaani tumechukua miaka, ndio maana watu wanataja toka miaka 70, toka mwaka 80. Kweli siongee, tumezaliwa mjini hapa, tunajua hayo. Lakini mimi nataka nikupeni mkasa mmoja kabla sijamaliza hili, kwamba pengine aliyezaliwa alikuwa na umri mdogo, wengine hatujazaliwa kabisa. Akasema barabara hizi zitakuwa ziko squeezed sana, lakini watu watapita kwa miguu kupitia njia hii. Leo nataka hapa mtoke nyote. Nyerere mnaijua vizuri, mlango wa nyuma wa amani kwa wazee nyote mnaujua. Katafuteni kutoka hapo mpaka huko kwenye majumba. Kesho hao wanataka fidia hao. Maana nataka nianze hapo. Au serikali ikianza tena basi kashalipwa pesa nane zake enzi hiyo, maana pesa nane wakati huo kubwa au shilingi 1. Leo anaanza kukwambia life imekwenda, nilipwe kwa mujibu wa miaka ilivyokwenda. Sasa haya yapo. Sisi wananchi wakati mwingine huwa tunadhani tunafanya pia ujanja. Lakini niliuliza, kwani haya maduka, maana style ya hapa ninayoiona, bahati nzuri mimi si mgeni hapa mjini, basi sije nikaonekana labda nimekuja na boti. Hapa ndo nilipozaliwa. Ninavyokumbuka mimi, nyumba hazikuwa kwenye haya maduka kama kulivyo Jang'ombe. Kama Jang'ombe mnakumbuka serikali tulivunja, tulipovunja vile viduka vishubaka tunaita, unaiona nyumba kama ya karne. Sasa nyumba ndiyo ya karne, si kiduka cha miaka 70. Maduka haya yote hayafiki miaka 70, haya yote haya. Yote kutoka kule alikovunja kwa Bwato nani huko kote hayafiki miaka 70 maduka haya. Maana uniambie mie kama labda nimetoka sehemu nyingine, hapa ndo nilipozaliwa mji huu. Sasa hili nataka tuambizane ukweli kwamba wengi wetu tuliokuja humu hata zile sheria za na kwa tafsiri hiyo hata serikali inapotokea kulipa ni huruma ya serikali kwa sababu ya ubaba, kwa sababu serikali ndio baba. Hatakiwi huyo mtu kuondoka aondoke kinyonge nyonge kama mnavyosema, lakini lazima na nyie mjawe na uzalendo upande mwingine. Kama serikali haikustahili kukulipa, kama serikali kwa eneo lilojenga tukipima mita zetu haikustahili kukulipa, lakini nasema hapana, huyu mtu kahili muda mrefu, kaishi, kafanya kazi, wacha. Na sie viongozi wenu tunalitetea hilo. Hata kama pengine hicho kibali kapata kwa wakati huo katibu wa tawi, Wanachameni mmoja alikuwa na nguvu nguvu, tuseme, akampa, si ndo aliyokuwepo zamani? Maana nikikuuliza karatasi cha mchele labda utakuwa umetengeneza jana na leo, umepata kishoka kakutengenezea hiyo hati, lakini sheria ipo bado inasema mita 15 kutoka katikati ya barabara, wewe ukipimiwa hilo eneo ni reserve. Hakutunga hiyo mkuu wa mkoa wala hakutunga naibu katibu mkuu wala katibu tawala wala uongozi. Ni sheria ambayo ipo na inasimamiwa na Baraza la Wawakilishi, inafahamu. Sasa nataka mjue hiyo, naisemea kwa upande mmoja wa shilingi,
Hapa wakazi wa eneo hilo wamemweleza mkuu wa mkoa kuwa wapo tayari kutekeleza agizo hilo, huku wakiiomba serikali kuongezea fidia inayotakiwa kulipwa.
Alikuwepo. Umeona cha kushangaza wale wale. Na mpango ule ule kama wale mambo ni moja ni moja na maduka mawili kama ni manne, unaomba moja lile lile. Sasa hivi tutaenda wapi?
Kama maisha tulioanza mwanzo, tumefika toka hiyo 76 tumekulia hapa hapa mpaka kufikia hatua leo. Kama tulikuwa cha mchana, maana tunakula saa 2 za usiku, sasa hivi at least saa 6 kinapatikana. Sasa tunarejeshwa tena kule tulipotoka, na baada ya hii flyover kuna maisha mbele yetu tunategemea, kwa sababu barabara tayari tutakuwa tushamaliza, lakini kuna kukabiliana na matatizo ya kimaisha. Je, tutakabiliana vipi? Haya maduka mnayoona haya maduka sisi yanatuendeleza, kwa sababu kila
Kama eneo la kabisa hili sema maduka manne na nyumba. Unaomba sawa sawa, kila kitu tayari. Unapokwenda kule unaomba tayari haya ni maduka mawili. Mara kwanza, mara pili, mara tatu, mara nne. Maana lama mheshimiwa hapo, lama loleke wazi.
kwani maandiko sio hayo.
Na hapa na kwa kuangalia hilo, hata hapo kwa sababu muulize hilo. Utaomba maduka mawili.
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi ni Ramla Ramadhan.